Na ndiyo maana Allah subhana, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam fungu la kwanza la ndoto akasema farruya bushra min Allah ta'ala. Mtu anaweza akalala akaota na ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma yuwaonyeshwa jambo zuri afanye harakati ya kuliendea, na imma yuwaonyeshwa jambo baya afanye harakati ya kuliepuka. Lakini fungu la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema farruya minashaitani. Kuna ndoto nyingine mtu anaweza akaota ikawa ndoto hiyo inatokana na shaitani. Na mara nyingi ndoto zinazotokana na shaitani ni zile al-ahlamul mufzi'a, ni ndoto zenye kutia hofu, ni ndoto zenye kutia wasiwasi, mpaka mtu yuashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yaenda kasi, uoga umekithiri. Kwa nini shaitani anakuonyesha ndoto mbaya? Ili wewe ukiingiwa na wasiwasi, ukiingiwa na hofu, apate urahisi wa kukuvaa huyo shetani. Na kama ametumwa na mchawi wa kibinadamu, apate urahisi wa kuingiza uchawi kwenye mwili wako. Ndoto kama hizi zipo, ukiota ina maana wewe unatakiwa uchukue tahadhari, uchukue taarifa za haraka, nani, uchukue hatua za haraka kuondosha madhila yasije kukufika. Na ndio maana siku zote huwa tunaambizana, mchawi usimuogope sana, unatakiwa uwe jasiri. Kwa sababu mchawi cha kwanza huwa anakutisha, ukishaogopa ndio anaingiza ule uchawi. Lakini ukiwa jasiri, ukawa unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mchawi hawezi kufanya lolote dhidi yako wewe. Na wewe unatakiwa uamini, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote kwa uchawi wao ila kwa idhini yake nani? Sasa ikiwa wewe unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, una wasiwasi gani? Lakini fungu la tatu la ndoto Mtume akasema farruya shakhsun yuhaddithu bihi nafsahu fayarahu fi manami. Mtu anaweza kufikiria jambo mchana kutwa, lamshughulisha jambo lile, limemshughulisha mchana kutwa mpaka anakwenda kulala, hatimaye anaota kile kilichomshughulisha. Yaani anaota kile alichokifikiria. Hii ndoto huwa haiwekwi kwenye mizani na kwa ajili ya kupewa tafsiri, kwa sababu unaota kile ulichokifikiria wewe. Sasa unapolala yanakuijia yale uliyoyafikiria mchana kutwa, yale ndio unaota. Kwa mfano mimi tumewahi kuwa nyoka pale nyumbani na yule mtoto wangu mdogo yule Zainabu anaona usiku. Sasa imetandikwa zile shuka za Kigoma zile zina maua maua, yeye akawa akishtuka anaota usingizini kwamba nyoka, na akishtuka hapo aona yale maua ndo anajua nyoka wenyewe wale. Kwa hiyo anaota kile ambacho kakiona. Sasa ndoto hiyo sio nyoka kweli, si ndoto ya kweli, haiwezi kuingizwa kwenye mizani hata kupewa tafsiri. Ni kama vile wewe mwanamume kakutaabisha, na wewe mchana kutwa unamfikiria mwanaume wako kakukataa au mwanamke wako, kisha unaenda kulala alafu unamuota kwamba unafunga naye ndoa, alafu unakuja kwangu, shekhe, nimeota na mchumba wangu tunafunga ndoa, tafsiri yake nini? Hakuna tafsiri hapo. Wewe umemfikiria mchana kutwa, umekwenda kulala, umeota kile ulichokifikiria, hakuna tafsiri hapo. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo unafikiria jambo alafu unakuja unaota.